Mzuri sana, mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Yanga ameendelea kwenda kuonyesha ukubwa wake nadhani, kwa sababu tumeangalia mechi ambazo Yanga alikuwa anacheza. Of course leo pia wakati huo ya Yanga kwenda kuwin pia tunaangalia Tanzania Prisons walivyokuja, walikuja na mbinu dhaifu sana, kwa sababu moja kwa moja walikubali kuwa nyuma sana ya mpira, ndio kitu ambacho kimewafanya pengine waende kufunga. Ndio maana umeona kipindi cha kwanza Yanga alishindana nao, lakini kipindi cha pili kwa sababu waliruhusu mashambulizi mengi sana, walienda wakachoka. Ndio maana unaona kipindi cha pili Yanga ikawa rahisi kuwafikia na kwenda kuwafunga magoli, lakini Yanga imeshinda, lakini Yanga bado ina udhaifu mkubwa sana kwenye kikosi, japokuwa imepata matokeo, lakini Yanga kimbinu, pengine kocha wao na wachezaji wao pia wengi wamechoka sana. Na Yanga ili kusudi awe bora, inatakiwa msimu huu ukose ubingwa ili kusudi mwakani atengeneze timu arudi akiwa imara, kuliko msimu huu akapambana akaja akachukua ubingwa, ikifika mwakani atakuja kuanguka na timu ambazo za kawaida. Msimu kama akikosa ubingwa, nadhani atagundua kosa lake kwamba nimefeli sehemu gani, ambako mwakani akija akiboresha na kuwa imara zaidi na ataendelea kusumbua zaidi.
Unadhani kukosa kiungo namba 9, nani mshambuliaji namba 9 typical imewagharimu kwenye kipindi cha kwanza?
Naam, imewagharimu sana ukiangalia namna ambavyo wamecheza leo, japokuwa Tanzania Prisons kwa sababu waliifunga timu, walikuwa hawataki kabisa kufunguka. Kipindi cha kwanza Yanga wakajitahidi wakashindikana. Kipindi cha pili pia wakaifungua sana timu. Umeona hata namna ambavyo ya magoli, ndio maana unapata magoli magumu sana. Umeona leo hii imekuwa ni ajabu, mchezaji Allan Okello ndo anaenda kufunga goli la kichwa kwenye ukuta kama wa Tanzania Prisons. Unaona kukosekana pia kwa Prince Dube au Depu pia kumewafanya pia pengine wasiende kukua timu icheze vizuri zaidi kimbinu. Pia kocha wa Yanga ni dhaifu kimbinu, ndio maana unaona Yanga wanatumia nguvu kubwa sana, ndio maana majeraha kwa upande wao yanakuwa mengi sana kutokana na dhaifu kimbinu. Timu inaongoza goli moja, kocha nitegemea pengine angeenda kumweka huyu mchezaji nani ambaye alikuwa anamuimba leo, nimesikia kabisa uwanja mzima.
Buba.
Hapana, huyu mchezaji nani ambaye alikuwa Azam miaka hiyo, Sure Boy.
Sure boy.
Mpaka mashabiki, yani unajua mashabiki tunakaa nao kwenye majukwaa wanaujua mpira, wanajua kabisa timu sasa hivi inamhitaji Sure Boy, pengine ilikuwa inamhitaji Shehani kwa sababu timu ilikuwa imejifunga sana, pengine Shehani kwa sababu anapigaga nje hivyo, lakini kocha akaja akafanya sabu, akaenda akamuingiza Damalo. Damalo sio kiungo wa ushambuliaji, ni kiungo wa ukabaji, alafu timu inaongoza goli moja. Kama leo Tanzania Prisons wangekuwa na quality kubwa pengine kwenye safu yao nzima ya ushambuliaji, unaona pengine tungeshuhudia mechi bora sana na Yanga angepata wakati mgumu sana kwenda kuwini matokeo.
Sawa, ukiangalia sana namna ambavyo imeshinda leo hii, pengine ikarudisha ile morali yao ya kushinda mara kwa mara na kwenda pengine labda kutetea ubingwa.
Naam, unajua ukiwa unashinda inakuongezea nguvu kubwa sana, hata kama mshila pointi moja liwepo, lakini Yanga hata kama inaonekana ni dhaifu inaenda kuwin, ndio timu ya kwenda kuwa bingwa. Japokuwa inacheza vibaya, inapitia misukosuko mingi, lakini inatakiwa uwin pointi tatu zako. Mwisho wa siku utakuja kupiga hesabu kwenye makaratasi, utakuja kuona kwamba unafaa kwenda kuchukua ubingwa.
Umemtaja Starboy Allan Okello gani?
Naam, ndo wakati huu Allan Okello anatakiwa aonyeshe wana Yanga. Unajua sasa hivi wana Yanga pengine ukiangalia mchezaji tu Duke Abuya na Pacome Zouzoua, mimi ndo naona wa kidogo wanatimiza majukumu yao kwa sahihi. Hata kwa wakati huu ambao Yanga inapitia maamuzi, inapitia wakati mgumu kabla hatujaenda huko kwenye dirisha kubwa pengine au dogo la usajili, ndio anatakiwa Allan Okello sasa yeye ajihakikishie namba, anatakiwa acheze vizuri sana. Goli alilofunga ni zuri, lile goli nadhani ndio linakamilisha vile vibali vya kwamba Damalo Mtanzania.
Ah, bwana. Goli la Okello?
Nadhani linakamilisha vile vibali sasa kwamba vibali vya Damalo vilikuwa vijakamilika, lakini hivi ndio kwamba anakabidhiwa NIDA moja kwa moja.
Kwa nini?
Kutokana na shepu yake na namna ambavyo amefunga goli la kichwa, ni goli zuri sana na sehemu aliyojiposition kwenda kusubiria ule mpira amefunga vizuri. Nadhani hili goli ndio linakamilisha ile thamani ya kwamba Damalo ni Mtanzania, japokuwa nchi yetu mambo ya uraia pacha blaza hakuna.
Sawa, lakini amefunga Pacome Peodoh Zouzoua goli likakataliwa. Unaonaje?
Wetu kila siku mimi nazungumzaga kuhusiana na waamuzi wetu. Tunatamani ligi hii pengine isiwe hata na waamuzi. Mimi nadhani refari wa katikati sina shida naye sana. Hawa vibendera line 1 na line 2. Yaani sheria unaonekana moja kwa moja wazijui. Unajua line 1 au line 2 ukishindwa kutafsiri sheria ya offside inamaanisha wewe hujui kuchezesha, kwa sababu ndio eneo lako na ndio sehemu ambayo wewe inakupa credit kubwa sana kwamba mwamuzi anaona vizuri offside. Vibendera kwenye Tanzania yetu hii hatuna. Kaka, sisi tunaangaliaga tu mechi hizi ambazo anacheza Simba, anacheza Yanga na Azam. Kuna mechi zingine huko kaka ukiangalia utamani hata kama kwenye ligi kuwepo na waamuzi, unatamani waamuzi wote watoke. Hawa waamuzi wetu hawa.
Hawa vibendera inaona wanafaulu kwa sababu ameigizia mtihani wa fulani.
Unadhani changamoto inaweza kuwa nini? Kwa sababu kila mechi, mechi after mechi kumekuwa na changamoto vibendera, waamuzi. Ni nini hasa kinasababisha pressure ya mechi kubwa, ukosefu wa teknolojia unaweza kusababisha haya mambo pia?
Inatakiwa nadhani kule kamati ile ya waamuzi kule iandae madarasa. Mimi naliongeleaga sana, hiyo inawakumbusha. Pengine majukumu yetu ni mengi, maisha yamekuwa magumu, wanakuwa wanasahau. Nadhani wao wanaamua mechi kila mechi. Mwangalie mwamuzi Mdoe ametoka kufungiwa mechi ya Yanga na Tanzania Prisons. Huyo baada ya kifungo kuisha ameenda kuchezesha mechi ya Simba na Pamba Jiji. Yupo kwenye danger zone sasa hivi. Umenielewa? Amna, ina maana hana la kujifunza, kwa maana kwamba wengine hawa hawajui. Kwenye isiwe tu kuwashusha madaraja, unamtoa unaingiza watu ambao kidogo wana professionalism nzuri kwa ajili ya kwenda kuchezesha mpira. Lakini hawa waamuzi wetu hawa imekuwa ni tatizo na ni kero. Hawa waamuzi mimi nadhani hata ikiweka VAR hawa watakuwa pia wanakosea.
Sawa.
Japokuwa mpira ni mchezo wa kulaumiana sana. Ndio maana hata wakati mwingine kukiwa kuna VAR usipolalamika upewi haki yako.
Sawa, kesho mna mechi pale Azam Complex dhidi ya Azam FC. So far kwa game unaionaje kwa quality ya timu hizi mbili?
Mechi kwanza itakuwa nzuri, nadhani tutashuhudia mechi nzuri sana kwa sababu wachezaji ambao wamecheza sasa hivi kwenye Azam sio wale wachezaji ambao tulikuwa nao msimu ule. Hii ni Simba ya tofauti ambayo tumebadilisha. Nadhani kipindi kile Azam wanatufunga tulikuwa hatuna wakina Libasse Gueye, tulikuwa hatuna wakina Anicet Oura. Tulifungwa na Azam ile goli 2, wakati ule tuko na kina Mudo Mutare na kina Mukwala. Ndio wakati ule ambao timu ya Azam imeenda kutufunga. Lakini sasa hivi Azam tunashuhudia mechi nzuri sana kwa sababu Simba tumesajili kwenye dirisha dogo, tumeleta wachezaji wazuri sana. Pia ubora wa kocha Ibenge na ule uimara wake kuwa kocha bora na ni mtaalamu sana wa mbinu. Nadhani hicho kitu tutaenda kushuhudia mechi bora na mechi nzuri sana. Wakina Faisal Salum ndo mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli 11 ya Azam. Wakina Idi Nado tutaenda kushuhudia mechi bora sana, wakina Kitambala bora. Nadhani kesho tutaenda kushuhudia mechi bora sana. Tena Azam wameamini kwamba waipeleke Simba Chamazi, pengine ndio sehemu ambayo wanaweza, wameamini kwamba matokeo yanaweza wakawa favor, kwa sababu ndio uwanja ambao Azam amefanya vizuri na ndio uwanja ambao anafanyia mazoezi, ndio wanaona wanaweza wakaenda wakamchinja Simba katika eneo lile. Lakini Simba tumejipanga, tunajua katika ubingwa wa msimu huu inatakiwa ushinde timu kubwa mbili, uifunge Yanga uifunge na Azam, ndio unaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo mechi ya kesho kama Simba tutachukua alama 3, ndio tunakuwa mabingwa wapya. Mechi ya kesho inaenda kutupa thamani.
Sawa, ukiangalia nimesikia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.